Tumemsikia Mohamed Dewji kama alivyoahidi siku chache ambazo zimepita, ameweza kuzungumzia, alisema atazungumza na wanachama wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki. Jana alitease kwamba saa 4 usiku atazungumza na mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, na kweli ilipofika saa 4 usiku Mohamed Dewji, Mohamed Gulamu Abbas Dewji almaarufu kama Mo, bilionea kijana, aliweza kuzungumza na Watanzania, aliweza kuwahutubia wanasimba, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza vimekuwa vimeleta shida kubwa sana. Shida kubwa imetokea kwa sababu kila mmoja ameondoka na la kwake na kila mmoja amebakia na mtazamo wake. Na kwa nini nasema shida kubwa imetokea? Inatokana na kauli ya Mo kuhusiana na bilioni 87 ambazo amewekeza Simba Sports Club. Kuna fedha kama bilioni 45 alitoa kwa ajili ya usajili, kuna fedha bilioni 20 ameweka kama mwanahisa kununua zile hisa asilimia 49, lakini kuna fedha zingine anazitoa hazipiti kwenye utaratibu, yani kwamba huwa anajitolea mambo yanapokwama. Amekuwa akiisaidia Simba muda mrefu na amefanikiwa kufanya mabadiliko makubwa toka 2017 walipoanza mchakato wa mabadiliko na Simba wakaanza kucheza robo finali back to back, na amezungumzia msimu ambao umeisha. Amesema kwamba msimu haukuwa mbaya, ulikuwa ni mzuri. Wameingia hatua ya fainali kwenye Confederation ni mara mbili kwa Simba Sports Club, na ndio klabu iliyofika fainali mara nyingi barani Afrika, hizo mara mbili. Lakini mkanganyiko umekuja kwenye fedha. Mo anasema hii hali inamuelemea kwa upande wake, kwa sababu yeye ndo anatoa hizo fedha muda wote, yeye ndo anatimiza matakwa yote ya Simba Sports Club na vitu vingine. Kwa hiyo hili jambo kama limemwegemea, lakini hajachoka na hatochoka, ataendelea kuipigania klabu ya Simba kuhakikisha inafanya vizuri, wanafikia ndoto zao za kuwa mabingwa na kuwa timu namba 1 barani Afrika. Kwa hiyo wanachama na mashabiki watulie, wasubiri usajili mkubwa utakaofanyika na Simba kuja kufanya mambo makubwa. Kwa maana hiyo ukimsikiliza Mo, kuna baadhi ya sehemu kama amejichanganya. Kwangu mimi sikuona kama kuna sababu ya yeye kuweza kutoka na kuzungumza. Angewatuliza tu wana Simba, akaambia wasubiri usajili mpya, watafanya makubwa na kila kitu kitaenda sawa. Lakini amezungumzia fedha ambazo anaweka kwenye klabu ya Simba. Kwanza mimi ukiniuliza nitakwambia Mo si mwekezaji wa klabu ya Simba, Mo ni mfadhili wa klabu ya Simba. Mchakato wa mabadiliko haujakamilika ili aweze kuweka hisa asilimia 49. Ile bilioni 20 ameweka kwenye akaunti gani? Na mchakato wa hisa unaendeleaje? Tuweze kujua hapo. Lakini kwa upande wa wanachama ambao ni asilimia 51, wale wote ambao ni wanachama walipewa hisa 2 mpaka 4 kwenye kumbukumbu zangu, wote walipewa ofa hiyo. Je, hisa zao zinazaa? Hisa zao zikoje? Wamezidi kuongeza fedha? Ukimya upo. Miezi michache iliyopita Mo alisema kwamba yeye upande wake kila kitu amekamilisha, ila anakwamishwa na upande wa wanachama ili mchakato usikamilike. Kwa kama mchakato usikamilike, ile fedha bilioni 20 ameiweka kwa kigezo gani wakati sio mwekezaji? Yeye sio mtu ambaye amewekeza pale Simba Sports Club. Kwa maana hiyo Mo bado ni mfadhili wa timu, si mwekezaji ndani ya Simba Sports Club. Jambo lingine amezungumzia mara kadhaa hizi hasara anazopata. Hasara anapata zinatokana nini? Awaache Simba kupitia wale sponsor alionao, ile fedha ambayo inaingia waweze ku manage timu, kumanage taratibu mbalimbali, masuala ya usafiri, kukaa kambi, sijui pre-season na vitu vingine. Tuone Simba anawadhamini. Alikuwa na Mbete ameweka zaidi ya bilioni 26. Amekuja J Luti ameweka fedha nyingi kwa ajili ya kutengeneza jezi. Wako Mo Kola wanaweka fedha, wako Mo 29 na wengineo. Kuna Visit Tanzania, kuna jezi ya Simba ina mabango mengi, jezi ya Simba. Ile fedha inaenda wapi? Tupate mchanganuo wa ile fedha ambayo inatolewa na wadhamini mbalimbali, au sponsor, title sponsor wale ambao wanakaa kwenye jezi na wengineo, tujue kile kiwango cha fedha kinachopatikana na matumizi yake. Baada ya hapo tujue fedha ya Mo ambayo anatoa na matumizi yake, na yeye anatoa kwa hiari, sio kwa lazima. Kwa maana hiyo, kama yeye ana wivu wa kutoa, basi yeye ndio mmiliki wa Simba Sports Club. Simba ni ya kwake, Simba sio ya wanachama. Wale kina mzee Kilomoni, sijui kina mzee nani nani, Timu sio yao, sio timu ya wanachama, ni timu ya Mo. Ifike hatua tuambiwe ukweli, lakini kuna haja ya ripoti ya CAG pia ipite huku Simba Sports Club, tuje tupate ripoti ya CAG kwamba wanachokiingiza na kinachotoka kiko sawa, kinachozungumzwa kipo sawa, kwa sababu njia ya kupata uhalisia ni mdogo. Tuichukue ile bilioni 87 ya Mo, alafu tuje tuilete hapa ndani ya msimu aliotaja, alafu tupate zile risiti zote za kutoa ile fedha na taratibu zingine. Tukishapata tufanye mjumuisho, tuone huenda Mo anaongeza sifuri mbele, huenda Mo anawaadawa na Simba wamwamini yeye, huenda Mo yuko sawa lakini watu hawataki kuamini ukweli. Kwa hiyo inawezekana Mo yuko sawa au hayuko sawa, lakini lazima tuhakikishe hivi vitu vinakaa sehemu moja na tupate maoni mseto na tupate taarifa rasmi kutoka klabu ya Simba. Watu wame place mara kadhaa, wamemkataa Mangungu, wamemtweza utu wake, wamefanyaje, lakini Mo hajamzungumzia Mangungu. Na kwa kauli ya Mo ambayo ameitoa siku ya jana, alaumiwe Mo, akaulizwe Mo, yani kila kitu aulizwe Mo, kwa sababu yeye ndio anafanya kila kitu Simba Sports Club. Kwa upande wa Mangungu tubaki na kauli ya Alhaji Ismail Aden Rage, alisema Murtaza Mangungu ana kazi mbili, kufungua kikao na kufunga kikao, vitu vingine hahusiki navyo. Basi kwa maana tusimlaumu Mangungu, tumlaumu Mo, na Mo ndo aje tupate hesabu kamili ya fedha zinazotoka na fedha zinazoingia. Mimi naamini hata hasara ina faida. Mo ananufaika kupitia Simba Sports Club, Simba Sports Club hawanufaiki kupitia Mo. Lakini wanachama wahamasishane, walipe ada zao, pia walazimishe upatikane mchakato, yani ufanyike mkutano mkuu wa dharura, waende kuhoji hivi vitu, ikiwezekana mchakato utangazwe upya, watu washindane kwenye ishu nzima ya hisa, apatikane Mo, wapatikane wengine kama wana uwezo wa kuja, kama ni Mawengi Online TV, kama ni nani, waende wakashindane pale, anayeshinda aweze kuchukua hisa kwa upande wa Simba Sports Club. Huu ni udanganyifu. Ameweka bilioni 20 ndani ya misimu mitano, si ndio ilikuwa hivyo? Lakini mpaka saizi 2017 mpaka 2025 ni zaidi ya miaka mitano, mchakato hujakamilika. Kwa kama mchakato hujakamilika, hiyo fedha anayoiweka Mo inafanya kazi gani? Na kama kuna ile bilioni 87 ambayo ameunganisha na hiyo bilioni 20 ipo, anapata wapi jeuri wa kusema ameweka ile fedha? Na kama ameweka kwa ajili ya mchakato uliopo kwamba ni mwekezaji, muda wake wa miaka mitano umeisha, bilioni 20 thamani yake umeisha. Simba wakae chini waweze kufanya tathmini ya thamani ya klabu yao, alafu wamwambie Mo thamani ya klabu yetu bilioni 100, aje pale invest kwa miaka mitano, miaka 10, mchakato uanze upya. Ile bilioni 20 ile imeenda, si muda umepita, wamefaidika, kuna jezi ya Simba, Mo yupo, kila kitu anasimamia yeye na vitu vingine. Kwa hiyo ufike wakati tuambiane ukweli tu, huenda Mo anachangia kuizamisha Simba Sports Club au Mo anaisaidia Simba kufika kwenye malengo yake, lakini hakuna utaratibu ambao umenyooka ambao unaweza ukaifanya Simba Sports Club ikafika pale inapotarajia.